Kumekucha Tanzania. Kumekucha Tanzania.
Tanzania nchi yetu hii ambayo imetokana na muungano wa nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika. Kwa tunazungumza masuala ya muungano, ni nchi ambayo imekuza sana utamaduni wake. Na utamaduni huu wa Tanzania tunasema ni wa kipekee kwa sababu leo tunajivunia kuwa na Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya taifa. Wakati fulani tulikuwa tunaimba wimbo Tanzania bara na wanajua waimbaji vizuri. Kiswahili lugha ya taifa. Sasa lugha hii ya taifa leo imeenda kuwa lugha ya kimataifa. Na muungano huu ulikuwa mwepesi kwa sababu tukawa tunazungumza lugha moja ya Kiswahili, lugha pamoja, tunazungumza pamoja. Na lugha hii ikatumika pia kama sehemu ya kwenye harakati za ukombozi wa bara la Afrika ili iweze kujikomboa kiuchumi, kisiasa na kifikra kutoka mikononi mwa wakoloni. Unapozungumza utamaduni wetu na mila zetu na desturi zetu ambazo tumezienzi ndani ya muungano huu, unakuta kwamba muungano wetu umekuwa na jambo kubwa kwa Tanzania, lazima tujivunie. Leo tuna katiba, tuna sheria zetu ambazo zinazungumza bayana na kusimamia utamaduni na maadili ya Kitanzania ya ndoa ya mme na mke. Kwa hiyo mtu anapokuja kuzungumza ndoa ya jinsia moja, sisi wa Tanzania ndani ya muungano hatumuelewi na hatuwezi kumpa nafasi, kwa sababu anakuwa amekiuka tamaduni, sheria, kanuni zetu ambazo zimetufanya taifa la Tanzania tuwe taifa pekee duniani ambalo linaenzi kikamilifu utamaduni wake, ikiwemo chakula, yani tunavyoishi kwa pamoja, kama ambavyo waasisi wetu walitufanya. Muungano ni kuwa pamoja. Sasa lazima tuwe pamoja katika misingi ambayo tumekuwa nayo, ambayo muasisi wake mkubwa pamoja na utamaduni huu ambao sisi tumekuwa nao ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Vitabu vya dini vimefundisha, Qur'ani, Biblia zinafundisha ndoa ya mme na mke, jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume, wakiungana pamoja, wanashirikiana pamoja, wanapata watoto pamoja. Umeona? Neno pamoja, muungano wa mme na mke pamoja, mnapata watoto pamoja, mnafanya kazi pamoja, mnalea pamoja, mnasomesha pamoja. Hata kama kuna changamoto kwenye ndoa nakaa na kutatua, lakini utamaduni wetu lazima tuenzi, ambako ndani yake tunapata mila na desturi ambazo Watanzania tunajivunia, ikiwemo Kiswahili ambacho leo kinazungumzwa katika uwanda wa kimataifa na imekuwa lugha ambayo mataifa yanatambua na kila taifa duniani linatambua kuja Tanzania tu kwa sababu kuna utamaduni mzuri, lakini pia kuna lugha nzuri ambayo inawafanya Watanzania wawe pamoja. Muungano ni kuwa pamoja. Tunataka tuzungumze hapa sasa katika mkoa mzima wa Katavi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza kwamba kila sehemu paratibiwe shughuli za kufanya za kijamii ambazo zinalenga kuenzi muungano, zinalenga kuleta watu pamoja, kufanya kazi pamoja, kufanya mambo pamoja, kuamua pamoja. Na kwa msingi huo kuna ratiba ambazo zilikuwa zimeratibiwa kama ambavyo mkurugenzi ametupatia kwamba imeratibiwa ratiba ya kiwilaya, ratiba ya kimkoa, lakini wakati huo katika pointi nyingine ama kijiji kingine, mtaa mwingine, nako kunakuwa na shughuli zinaendelea. Kwa hiyo tunapozungumza hapa ratiba ya Mpanda, tayari hapo tunazungumza pia kuna ratiba ya Tanganyika, tunazungumza kuna ratiba ya Mpimbwe, tunazungumza kuna ratiba ya Nsimbo, kuna ratiba ya Mlele. Manake tunazungumza kuna ratiba za halmashauri zetu zote zimeelekezwa, lakini hapo hapo pia kuna ratiba za kwenye kata, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani wanasimamia ratiba kwenye maeneo yao, kwamba leo tuko hapa tunafanya shughuli ya kiutawala, ya kiujenzi, tunafanya shughuli ya usafi, tunapanda miti, ili kwamba Katavi yote kwa ujumla tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan katika modality ambayo amekuja nayo ya kuwashirikisha na kufanya kazi pamoja Watanzania wote kwenye kona yote ya nchi yetu ya Tanzania, na kwa msingi kwamba kila kukiratibiwa kazi kwenye eneo fulani, twende tukafanye kazi pamoja, twende tukashirikiane pamoja, twende tukaseme pamoja, twende tukafanye pamoja.
Kwa hiyo pamoja hii inatuleta pamoja kwa sababu hata barabara ya lami kutoka Tabora kuja Mpanda ambayo wakati muungano unatokea haikuwepo. Kilikuwa ni kiama kwa Watanzania. Leo tunasafiri pamoja, tunatembea kwenye lami pamoja, hakuna anayebaguliwa. Lakini ukishuka kule chini kule ziwani kule Karema, ile bandari mpya ya Karema bilioni 48 fedha za Kitanzania ambazo zimetolewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ameiweka pale ili wananchi watumie pamoja. Hiyo haikuwepo. Sasa unapokuja kutafakari masuala ya muungano, unaangalia viashiria gani ambavyo sasa leo vipo twaweza kujivunia. Nimetaja maeneo hayo mawili, lakini ukitazama ile hospitali kubwa la rufaa pale ulipo unasema kule juu hapakuwepo. Kwa hiyo leo kule tunakwenda kutibiwa pamoja, na madaktari wanakwenda kutibu pamoja, wauguzi wanakuhudumia pamoja, watumishi pamoja. Hayo maeneo hayo yako maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo, wanaenda kufanya biashara pamoja na wanaenda kununua pamoja. Mkurugenzi, hapa kuna maeneo ambayo yameshatenga kwa ajili ya wajasiriamali, lakini ukishuka kidogo pale ukaenda pale panaitwa Mizengo Pinda, stendi ya kisasa ambayo haikuwepo enzi za miungano. Inawezekana kipindi hicho ungeweza kufikiria sana kwenda Sumbawanga, hata hospitali ya wilaya haikuwepo hapa, ilikuwa kule Sumbawanga. Kwa hiyo watu walikuwa wanatembea kwenda Sumbawanga, lakini leo wanakwenda pale hapo umesema hapa mjini hospitali ya manispaa ya Mpanda wanakwenda kutibiwa pamoja, lakini kuna wengine wanakwenda Tanganyika pamoja, wengine Mlele pamoja, wengine Simba. Kila sehemu pamejengwa ili watu watumie rasilimali za taifa hili kwa pamoja. Kwa hiyo kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba ndani ya miaka 59 ya muungano kuna mambo ambayo yametokea, lakini yamefanywa kwa pamoja. Leo tunazungumza fedha ambazo zimeletwa mkoa wa Katavi na kwenye halmashauri zetu zote. Kama ukichukua wilaya ya Mpanda imepata takriban bilioni 5 na sehemu za kutekeleza miradi ya elimu ili watoto wasome pamoja, wapate elimu bure pamoja kuanzia chekechea mpaka form 6 pamoja. Na ukienda chuo kikuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewatengenezea, amewaandalia mikopo ili wakasome vyuo vikuu pamoja, watumie rasilimali za Tanzania pamoja. Muungano huu unatufanya tuwe wamoja wamoja, yani ni kipamoja pamoja hivi.
Lakini wananchi wote katika maeneo yote ya manispaa tuseme ya Katavi wanatakiwa kushughulika na usafi katika maeneo yao, na wale ambao watabahatika basi kurudi hapo, basi wafike pale wakati tayari katika maeneo yao siku ya leo yote wamesafisha kabisa. Kwa hiyo muungano huu unafanya pale kwa pamoja, lakini sio pale tu, katika maeneo yote. Kwa hiyo niseme watendaji wote wa kata na mitaa pamoja na vijiji, lakini hata wenye viti katika maeneo yale wana nafasi hiyo ya kusimamia usafi katika maeneo yao. Tukumbuke sasa hivi ni muda wa mvua, mvua zinanyesha, na hivyo basi inaleta ustawi wa majani katika maeneo yetu. Kwa hiyo wahakikishe wanafyeka kwa juhudi zote katika maeneo yao, ili tunapoenda katika eneo la Mpanda Hoteli kuhitimisha, basi tayari kwenye nyumba zao wako tayari wamesafisha, na pale tu inakuwa sehemu ya kuonyesha umoja wetu, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba tuna uenzi muungano, maana yake ni pamoja. Kwa hiyo tunafanya kwa pamoja ili tusikiliza na neno la muungano. Mdahalo, na mdahalo huu upo siku ya tarehe 25, yani ni kesho, lakini muda halisi ni kuanzia saa 7:30 hadi saa 8:30, na wenyewe utafanyika katika ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda kule juu. Na kama kutakuwa na mabadiliko basi tutaelezana, lakini kwa sasa hivi ni kule ambako tumeweka huo mdahalo, ambapo yeye na yeyote yule anakaribishwa katika mdahalo huo kuja kuzungumza mazuri ambayo yamepatikana ndani ya muungano wetu wa miaka 59.
Tumeendelea kufanya siasa safi yenye undugu. Ni nchi pekee ambayo tunabishana jukwaani, tukifika nyumbani tunapatana. Haya yote ni matunda ya muungano. Ukienda kwingine, chama A na chama B haongei lugha moja. Kwa tunakuwa na ni itikadi zetu za siasa ambayo lengo ni kushika dola, lakini tukirudi kwenye jamii yetu ni wamoja. Lakini ukienda mataifa mengine utakuta kabisa hata kama ni mtu na mdogo wake, wakishakuwa chama tofauti hawapatani kabisa. Lakini Tanzania ni nchi pekee ambayo mke anaweza kuwa chama A, mume chama B na bado wanaishi nyumba moja. Kwa hiyo mimi naona mwelekeo ni mzuri kwa sababu unatusaidia kuendelea kusogeza taifa mbele. Nitoe rai. Muungano huu walioasisi wazee wetu, watangulizi wetu hao, Tuuenzi. Kupitia hilo, unajua tabia hujenga itikadi. Ndiyo imeifanya Tanzania kuwa nchi pekee. Mimi natoka hapa Katavi, nafika Dar es Salaam Masaki, napotea njia na muita mzee, habari kaka. Yaani kila mtu ni kaka au ni dada. Kwa sababu ya muungano ule. Yeye Mzanzibari, yeye kabila gani? Kule pwani kule. Tukishakutana kama Watanzania, nimekosea njia naenda sehemu fulani, unaweza kanipeleka? Ataacha shughuli zake dakika mbili tatu atakupeleka. Lakini nenda nchi nyingine za hapa jirani tu, kuuliza fedha, kupelekwa fedha. Lakini hapa ni nchi pekee kile utakachoulizwa atakusaidia kama ndugu yake. Ni kwa sababu ya muungano huo, kwamba kila tukizaliwa, tukikuzwa, tukilelewa, tunawaza kuwa pamoja, kwamba Watanzania wote ni ndugu. Kwa muungano huo uendelee kudumishwa, tuendelee kuwa ndugu. Kwingine ni matatizo. Kile unachouliza lipia, lipia, lipia. Huku tunaishi. Ni sehemu pekee mtu anakuja anambia mimi nimetoka Tabora, hapa Katavi mgeni, sija hata kwa kula na sina nauli. Nachukua hela mfukoni nampatia, chukua nauli. Au nampeleka kwako, atakula, atalala. Uliona wapi nchi ya wapi? Hicho kitu hakiwezekani. Lakini yote haya ni misingi walioiweka. Miaka 59 tunafanya kumbukizi ya muungano. Tuendelee kuenzi muungano, ndio wasia wangu kwa vijana wenzangu. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.